Atafanya nini? Maana walikuwa wamedharau, waliona Yesu kama haezi fanya chochote. Hata mara ya kwanza wakamfukuza na mawe. Praise the Lord. So wakati Yesu alifika kwa pango, kitu kilifanya aliangalia akaona Wayahudi wanataka kujua what will happen. Yesu akaangalia juu. Praise the Lord. Na hapo ndo kuna the shortest verse in the Bible. Hiyo John 11:35. And Jesus cried. Ona, unajua tuko kwa TV, unachoma. Inua mkono, inua mkono. Sema amen. By the way, hii bado iko mpaka Mombasa. Oh, kwa chonjo wewe unachoma. Wewe abroad. Mpaka Tanzania, inua mkono. Sema amen. Ah, sema amen. Akaangalia juu, akaangalia Wayahudi wale waamini, akalia machozi. And Jesus wept. Wakati alilia machozi, akaambia Baba, naomba usikie. Na hiyo ndio maombi ya utii. Sisi ni vyombo tu. Ah, unielewe Pastor Jesse, sisi ni vyombo tu. Tunasema usiku, Baba tusaidie, hii ndoa itoke kwa machozi. Baba tusaidie, hii ndoa ifunguliwe. Baba tusaidie, watoto wapate kazi. Haleluya! Yaani kitu kifanyike mahali. Walipoangalia juu akasema Lazaro, Lazaro, akaita Lazaro. Sikia Yesu, na hii tunapenda Yesu KDF. He is the Lord of the God of 11th hour. Yaani wakati mwingine hapana lianga, Mungu hajakuacha. Na ikifika hapo na kuanga najitia roho, najitia moyo. Yesu ni wa masaa ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Ah, praise the Lord. Hiyo ilifanyika wakati Meshaki, Shadraka na Abednego wakati wamekuja na misimamo. Kitu kinasumbua Wakristo wetu wa PAG wa Divine na wengine ni misimamo. Leo tumeleta ujumbe, jenga misimamo mizuri. Ah, jenga misimamo, hautatingizika, hautatingika. Haleluya! Jenga misimamo. Bwana asifiwe. Wakajenga misimamo, wakasema tunajua Mungu huyo wa Danieli. Hii mapepo ya huyo jamaa hapa na jina huyo kwa Kiingereza anaitwa Nebukadneza. Kwa Kiswahili Nebukadneza. Akawa amechonga sanamu ya dhahabu. Praise the Lord. It was costly, eh? Dhahabu. Unafikiri haikuwa hiyo mabati. Ilikuwa gharama, aligharamika kutengeneza sanamu ya dhahabu. And this was the instructions. Masharti kwamba kila mtu kwa siku fulani watainama kwa miungu. Bwana asifiwe. Na huyu jamaa wakaingia wakawa wamejua Mungu wao. Uzuri ya Mkristo mwenye anaelewa chenye anafanya. Na ndio maana hapa watu wanasema amen, which means iwe hii. Na wewe umetoa tu macho kama unaangalia TV ya Ayana.